Kumekuwa na malalamiko mengi ya madereva kubambikia makosa askari wetu kufanya vitendo vilivyo kinyume na mwenendo mwema wa jeshi letu la polisi na hivyo kulitia doa. Vitendo hivi vinahusisha upokeaji na uombaji rushwa, lugha chafu kwa madereva na wananchi kwa ujumla, kuwashambulia madereva na mengineyo. Vitendo hivi havivumiliki na jeshi la polisi wala serikali, hatuwezi kuvumilia. Vitendo hivi vinafanywa na baadhi ya askari wetu wa jeshi la polisi. Kwa hiyo nataka nitoe wito kwa wananchi, itakapotokea mtumiaji yote wa barabara popote pale alipo amefanyiwa vitendo hivyo na vingine vyote vya aina kama hiyo, asisite kuwasiliana na uongozi wa jeshi la polisi ama wizara ili tuweze kuchukua hatua za kisheria. Ikitokea uongozi wa askari husika, anatetea au kutochukua hatua mwafaka, mlalamikaji apande ngazi ya juu, na ikibidi hata akifika kwangu mimi, nahakikishia kwamba itakapokuwa imefikia kwangu mimi tutachukua hatua. Dhamira yetu ya serikali ya awamu ya tano ni kuhakikisha kwamba nchi hii inaendelea kuendeshwa kwa mujibu wa sheria zetu. Hatutetei wavunjifu wa sheria, lakini tunataka wale wote ambao wanatekeleza majukumu yao ikiwemo askari wetu watekeleze kwa mujibu wa sheria. Na kwa msisitizo huo, nataka nizungumzie kuna tukio ambalo limejitokeza nadhani siku moja mbili hivi, ambalo limekuwa likisambaa kwenye mitandao ya kijamii, linaonyesha kwamba kuna askari wetu wakiwatolea sio tu lugha ya matusi madereva, lakini hata kufikia hatua ya kuwashambulia. Ndugu wananchi, nitaka niwaambie kwa taarifa yenu kwamba nimeshaelekeza jeshi la polisi na hususan kamanda wa kikosi cha usalama barabarani kuhakikisha kwamba anachukua hatua kali dhidi ya wale wahusika. Na ameshaniarifu. Hiyo taarifa nimeipata jana usiku, wakati huo huo nilimjulisha, na ameshaniarifu kwamba askari hao wako kizuizini wakati taratibu rasmi za mashtaka zikiendelea dhidi yao. Kwa hiyo muone kwamba hatutakuwa na msalimu tume na askari wetu ambao wachache wanachafua na kuweka doa katika jeshi letu la polisi. Aidha, nataka niwaase askari wote kwa serikali iko makini na itaruhusu mwananchi yote aonewe na vyombo vya dola. Hali kadhalika hatutaruhusu mwananchi wa taasisi yote imuonee askari wetu bila kwa sababu yote ile. Kwa hiyo hii ni kama shilingi, naangalia upande wote, pande zote mbili. Nataka niwahakikishie kwamba askari wale ambao wako chini ya ofisi ya ZTO Dar es Salaam, jana baada ya kupata ile klipu niliwaelekeza jeshi la polisi wachukue hatua kali za haraka kwa mujibu wa sheria. Na nataka niwahakikishie wananchi kwamba taarifa ambazo nimepewa na jeshi la polisi kwamba tayari askari wale wameshawakamata, wako mahabusu, na taratibu zingine zinaendelea za kuwashtaki ili kwa mujibu wa sheria, ili ufundishe kwa askari wengine wachache ambao wamekuwa wakichafulia jeshi letu la polisi kwa kufanya vitendo ambavyo ni vya aibu na kinyume na maadili ya utendaji wao wa kazi za kila siku. Na nataka nitoe wito kwa wananchi popote pale walipo Tanzania, watakapoona vitendo vya askari wa aina kama hii popote, watoe taarifa hizo kwa uongozi wa jeshi la polisi, na wakiona kwamba kuna kulindana katika eneo la ambao wametoa taarifa hizo kwa jeshi la polisi, walete kwetu wizarani. Tutachukua hatua za haraka, tutatoa maelekezo, hatua zichukuliwe, na tutahakikisha kwamba hatua zinachukuliwa ili mambo kama haya ya kutia doa jeshi letu la polisi na serikali kwa ujumla wake yaweze kukoma katika nchi yetu.